Ujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu kwa kiduchu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi ningependa nikwambie happy new week, na tunapoanza wiki nashukuru sana. Hapo jana watu walikuja kwa wingi zaidi kwenye Yada Fest, na Mungu atende wema zaidi. Walikuja kwa wingi sana, tukafika mahali tukalemewa na viti, tukaitisha viti zingine na kadhalika. Kweli wakakuja kwa wingi watumishi wa Mungu pamoja na wote ambao walikuja, kila mmoja, waimbaji wengine wengi, na zaidi kila mmoja, wasikilizaji kwa wingi na watazamaji kwa wingi. Thank you so much. God bless you, na wapenda zaidi. Kwa hivyo asanteni kwa kuja hapo jana. Naam, tapanga nyingine tawaarifu, alafu tuzidi kumtukuza huyu Mungu, au sio? Popote pale ulipo, wacha tufanye ibada kuwa sehemu yetu. Tumwabudu Bwana, tumtukuze kwa hali zote, maana ni mweza wa yote. Naam, niruhusu kwa ajili ya muda, of course nashukuru tu. Asante. Mungu abariki. Naam. Mlibariki moyo wangu kwa kuja na kutumtukuza Mungu kwa pamoja. I was blessed also. Kwa hivyo God bless you too. Naam. Kwa sasa kwa ajili sina muda mrefu hapa, niruhusu tuingie katika neno moja kwa moja, tusome kitabu. Kumbuka huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Naam. Katika kitabu cha Marko sura yake ya 4, ningependa tusome kuanzia mstari wake wa 35. Mark chapter 4 from verse 35. Biblia inasema vipi? Biblia inasema kwamba of course tunaenda mpaka verse 39. Niruhusu tufike 39 kwa leo. Biblia inasema kwamba jioni siku hiyo hiyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, tuvuke ziwa twende ng'ambo. Basi wakauacha ule umati wa watu, wakamchukua Yesu katika mashua alimokuwa. Palikuwapo pia mashua nyingine hapo. Mstari wa 37. Basi dhoruba kali ikaanza kuvuma, mawimbi yakaipiga ile mashua hata ikaanza kujaa maji. Yesu alikuwa sehemu ya nyuma ya mashua, amelala juu ya mto. Basi wanafunzi wakamwamsha na kumwambia, Mwalimu, je, hujali kwamba na sisi tunaangamia? Basi akaamka akaukemea ule upepo na kuyaamrisha mawimbi ya ziwa, kimya, tulia. Hapo upepo ukakoma, kukawa shwari kabisa. Na Mungu, twakushukuru kwa neno lako, twakuhimidi, tunakutukuza, maana wewe ni mweza. Katika jina la Yesu Kristo, nenda pamoja nasi, nena nasi. Roho Mtakatifu, shika usukani, nitumie upendavyo, kwa jina la Yesu, amen. Naam, napoangalia katika kifungu hiki pahala ambapo tumesoma katika kitabu hiki, tupata kutambua kwamba ilikuwa ni wakati ambapo wanafunzi, Yesu amefika mahali akasema twende ng'ambo ile nyingine, na walipoenda wakiwa katikati, yeye ameenda amelala ametulia, ikaonekana kwamba kukatokea mawimbi, maji yakaingia kwenye chombo ambacho alikuwa anatumia kuvuka. Na yalipoingia wakaenda kumwamsha Yesu, anamwambia kwamba hujali kwamba tunaangamia, maana walikuwa wameona wakiangamia. Na napoangalia katika sehemu hii, katika kifungu hiki, naanza kuona hivi kwamba unajua walifika mahali wanamlilia Yesu akimwambia kwamba hujali tunaangamia. Naamini hivi, kwa Biblia haijaandikwa hapa, lakini naamini kwamba wakati hali hii ilitokea walimkimbilia Yesu kama solution number. Walijua hapa ndio kuna solution, na hata wakajua huyu ndiye ametutuma tuende pale na tuvuke tuende ng'ambo ile nyingine. Lakini kuna uwezekano, maana mara nyingi kama wanadamu, when issues such zinatokea, kuna wakati mwingi twajaribu tuwezavyo kabla tutafute msaada. Naam, wacha nifikirie hivi. Huenda labda maji yalipoanza kujaa pale, walianza kuchota maji wakimwaga nje, wanachota maji wakimwaga nje. Walipojaribu wakaona kimeumana kabisa, ndio wakamwambia, ai, tumejaribu, tumejitetea, imetosha. Yaani hujali kwamba tunaangamia. Wanaenda kumwambia Yesu, si kwamba Yesu tusaidie. Yaani wanaongea ni kama wana kiburi. Hujali kwamba tunaangamia, kumaanisha kwamba you are that, yani you are that care. Kuna word nataka kutumia imepotea. You are that not careless, of course you are not caring. Jesus, you are not caring. Yani hata hutujali kwamba tunaangamia. Badala ya kumwambia Yesu tusaidie, lakini wanaenda pale na lugha ya kwao. Kwa hivyo nikawa naona wanadamu vile ambavyo wengi wetu tulivyo, tuko hivyo wengi wetu, kwamba twafika mahala ambapo wakati kitu kimetokea. Nataka nitoe mfano huu ndio upate kunielewa vizuri. Mtu unapofika mahali unakuwa mgonjwa, umeenda pahali umeambiwa ishara hii ugonjwa ambao uko nao ni ugonjwa fulani ambao ni mbaya zaidi, maybe hauna tiba, maybe ama ni expensive kutibu na kadhalika. What do you think about? Wengi hatufikiri kuhusu Mungu. Wengi tunaanza kufikiria kuhusu niko na anko yangu anakuanga daktari, anaweza kanisa. Unaanza kukumbuka kwamba mimi nimerejista kwa SHA, itanilipia. Mimi nimeregister kwa medical cover ambayo ni nzuri sana, itanishughulikia. Unaanza kufikiria kuhusu mimi nina pesa, nitaenda hospitali kupata matibabu nzuri. Unaanza kufikiria vitu kama hivyo, ama nitaenda ng'ambo. Unaanza kufikiria. We forget about God who is the giver of life. We forget about God mpaka Mungu mwenyewe anauliza, is there anything too hard for me? Kunacho chochote ambacho ni kigumu sana kwangu? Hakuna. Lakini bado tunapopata issue, tunapojikumba na jambo, tunakimbia kwanza kung'ang'ana wenyewe, tunasahau kwanza kunaye Mungu ambaye ndiye mweza wa yote. Anatuuliza, is there anything too hard for me? Kunacho chochote ambacho ni kigumu kwa Mungu kweli? Hakika hakuna. Yeye ni Mungu ambaye anaweza yote. Kwa hivyo tunahitaji kukimbia kwake, tunahitaji kumkimbilia yeye, tukijua kwamba yeye ndiye mweza wa yote. Lakini what happens? The reality kwa ground ni kwamba wakati mambo yanafanyika, twakimbilia akili zetu kwanza. Tunaona kwamba hapa tunaweza. Nikawa natafakari kuhusu wanaume. I don't know, is that how we are? I don't know. I don't know why. Lakini mara nyingi we are solution givers. But kitu ikitokea unafikiria kuhusu solution. Naam, wakati mmoja kwa nyumba yangu nafikiri mtoto ameniambia, "Daddy, hot shower imekataa, imefika tu mahali imekataa, ichemshi maji." Anaponiambia hivyo, automatically mimi si electrician, hata sijui mambo ya stima, lakini nimeenda pale nimeanza kuangalia nini inaweza kuwa shida, nini inaweza, unajua nini? Kuna wakati alisema hivyo na nikienda pale nikapata kumbe kuna mtu labda wakiwipe wipe tu ali switch off, kuna switch ya hot shower aka switch off, so ilikuwa off, that's why haikuwa inafanya. So hata kama I'm not an electrician, si nilipata solution. Naam, lakini kuna siku nyingine aliniambia, nikagundua kumbe shida siwezi tu, maana nikaangalia kaona iko on na kadhalika, nikagundua kwamba kumbe siwezi saidia chochote. Naam, na napoangalia pale napata kutambua kwamba wakati niligundua siwezi saidia chochote, ikabidi niite fundi akuje ashughulikie. Naam, nasema hivyo kwa nini? Nasema kwa sababu unajua wakati ambapo inafika wakati vitu inapotokea, kama wanadamu especially men, tunataka kutafuta suluhisho kwanza. But let me tell you, the best thing that we can ever do ni kwamba tumtafute Yesu kwanza. Naam, siongee kuhusu ya stima tu, naongea kuhusu mambo mengine. Unapogonjeka, unapofika mahali uko katika taabu fulani, unapofika mahali kazini mambo yamekusonga, iwe ni kwenye huduma, mtafute huyu Yesu ambaye ndiye alikuita, alikupa huo mwito ambao uko nao. Kwa hivyo mtafute, mwambie Yesu nakuhitaji, siwezi bila wewe. Kwa hivyo twahitaji kwanza kabisa tumwangalie Yesu. Lakini what normally happens ni kwamba twafika mahali twajisaidia, na ndiposa kuna wengine wakacreate maandiko ambayo yapo, nasema unajua Mungu anasaidia mwenye anajisaidia. Hamna, wacha kusema Mungu anasaidia mwenye, utajisaidia wapi? Mungu ndiye amekupa uhai. Unaweza ng'ang'ana unajisaidia, alafu azime switch, umeenda, imeisha. Kwa hivyo kila ambacho ningependa kujuza siku hii ya leo ni kwamba wacha tumtazamie Mungu. Wakati jambo lote latokea, tumtazamie Mungu, maana ndiye suluhisho letu. Kwa hivyo katika hali kasheshe inapotokea, mambo yanapokuwa magumu, wacha tumtazamie Yesu na atatenda wema. Mungu akutende wema. Wacha kimbilio la kwanza awe ni Yesu. Anasema kwamba is there anything too hard for me? Nothing is too hard for our God. Kwa hivyo tumtazamie yeye na atatenda wema. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Tupatane kesho tukiendelea zaidi, na usiondoke hapa kabla usubscribe, na zaidi baada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vyema tutoe sadaka zetu. Nambari ya kutoa sadaka zetu ni 0722 24 39 49. Enenda pale chini ya video hii kuna of course, hakikisha kwamba umeweza kutoa sadaka yako, iwe ni tithe, sadaka ya shukurani, sadaka yote ile ambayo ungependa kutoa. Kumbuka ibada haijakamilika pasipo matoleo. Nambari ya kutoa ni 0722 24 39 49. Na kama basi uko na swali au hitaji la maombi au jambo lolote, nambari ni hiyo hiyo 0722 24 39 49. God bless you, I love you all. Na hakikisha kwamba umesubscribe, right? Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Mie ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, subscribe. Na katika yote kumbuka kwamba kimbilio la kwanza ni awe ni Yesu. Hivi vingine vyote vitafuata baadaye, lakini tunapojaribu kujisaidia wenyewe, we waste a lot of time, a lot of funds, bali tukimtazamia Yesu atatendea kwa wakati unaofaa. God bless you, I love you all. Subscribe and bye bye.